Kenyatta alichagua bustani ya Uhuru kuadhimisha sherehe za mwisho za kitaifa kama rais wa nchi. Sababu kuu hasa ni kwamba bustani hiyo ndio mahali pa kuzaliwa haswa taifa huru la Kenya. Ni katika Uhuru Gardens ambapo bendera ya kwanza ya Kenya huru ilipandishwa mnamo Disemba mwaka 1963 kuashiria uhuru kamili wa taifa hili. Zainab Ismail anaangazia zaidi swala hilo.
Rais Uhuru Kenyatta aliingia katika bustani ya kihistoria ya Uhuru kwa mtindo wake, ikiwa sherehe ya mwisho ya kitaifa ataongoza kama rais. Bustani hiyo yenye ardhi ya ekari 68 karibu na barabara ya Lang'ata ina nafasi za watu takriban 30,000.
58 years of self-rule, this is the first time we are celebrating Madaraka Day at these hallowed grounds.
Chaguo ambalo rais alibainisha linaashiria sehemu kubwa ya mapambano ya ukombozi wa nchi, ambapo zaidi ya wapigania uhuru 10,000 waliteswa na kuuawa.
And why do I call Uhuru Gardens hallowed? It is because our founding fathers wanted us to celebrate this ground as a camp of martyrs and the birthplace of a nation, a place of remembrance, healing, and renewal.
Alisisitiza alivyopigania kurejesha hadhi nzuri ya bustani ya Uhuru kutoka kwa mikono ya wanyakuzi wa ardhi.
Following many years of neglect, this historic site had become a den of thieves. And in fact, it is on record that part of the 68 acres on which these grounds sit had fallen into the hands of unscrupulous individuals. We have reclaimed it and grabbed the site back and restored its dignity and purity.
Now, there's a very specific connection with Uhuru Gardens that he shares, President Kenyatta shares with his father. So there's a very strong emotional connection, and I suspect that's the reason why he wanted to have the function there and be the first president to have the function at Uhuru Gardens, where our flag was hoisted and where we received instruments for our internal rule.
Ulipo mti huu wa mugumo ndipo bendera ya Kenya ilipandishwa na ile ya ukoloni kushushwa miaka 59 iliyopita ili kuashiria uhuru wa Kenya kujitawala.
In respect of the memory of these great sons and daughters of Kenya, we have had the honor of lighting the eternal flame at the tune of the unknown warrior, and its flame will flicker until the end of time to showcase Kenya's internal gratitude for the sacrifices and the struggles of those who have gone before us.
Zainab Ismail, NTV.